Leteni maneno yenu kwangu, asema Bwana. Toweni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Ni hoja gani iliyokushinda mtoto wa Mungu? Ni tatizo gani ambalo ni zito linaweza Mungu anaweza kulishindwa? Hamna jambo gumu ambalo laweza kumshinda Bwana. Tatizo yetu tunakata tamaa. Tatizo yetu, tumaini letu, tunakuwa na mashaka. Unapopeleka hoja yako, amini ya kwamba Mungu anaweza. Haleluya. Unapopeleka hoja yako kwa Mungu, hata iwe ni uzito kama mlima Kilimanjaro, amini Mungu tu ataishusha. Bwana asifiwe. Wanadamu tatizo sisi wanadamu huwa tunakata sana tamaa mapema. Unapoomba mara mbili mara tatu ukaona haujibii, basi unajua kwamba Mungu hasikii. Napenda nikutie moyo. Usiangalie ule ukubwa wa tatizo ambao unakuwa nao, mtu wa Mungu. Angalia ukubwa wa Mungu ukoje mbele yako. Angalia ukuu wa Mungu ndani ya moyo wako. Haleluya. Halafu utaona ni jambo gani Mungu atakaloenda kutenda. Bwana asifiwe. Tumpe Mungu utukufu peke yake, kwa sababu yeye ndiye anayestahili utukufu. Mungu anastahili haja ya moyo wako. Mungu anakuita anasema, njooni kwangu wewe unayeelemewa na mizigo, naye atakupumzisha. Bwana asifiwe sana. Ni mzigo gani ambao unaweza ukakutenga na Kristo? Ni tatizo gani ambalo linaweza likakutenga na Bwana? Ni umekata tamaa kiasi gani? Ni ugonjwa au ni njaa au ni kifo au ni matatizo? Yote anakuambia peleka hoja zako zenye nguvu mbele ya Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tujifunze kumtumaini Bwana, watu wa Mungu. Tusikate tamaa, tusipende kwenda kwenye mambo mengi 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 ambayo yanasababisha tukose kupata majibu mbele ya Mungu. Kwa sababu imani yako inabidi isiwe ni imani ya mashaka mashaka. Haleluya. Imani yako iwe ni thabiti mbele ya Mungu. Ujue huyu Mungu unayempelekea hoja, huyu Mungu unayeenda kumuomba ni nani, ana ukubwa gani katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Muangalie, mtazame Mungu, muweke mbele kabla ya mambo yako yote. Umwangalie ukubwa wa Mungu. Tunapita katika matatizo makubwa, ndiyo. Unapita katika matatizo ambayo kwa akili zako mwanadamu unaona kama Mungu hawezi. Lakini anatutia moyo kupitia Isaya, anatuambia ya kwamba leteni hoja zenu zenye nguvu mbele ya uso wangu. Haleluya. Na yeye yu tayari kusikia, na yeye yu tayari kutenda, na yeye pia yu tayari kujibu. Unashindwa kupokea ni kwa sababu moyo wako una mashaka. Haleluya. Hata wewe unayenitazama, unayefuatilia YouTube, neno la jioni ya leo linataka kutia moyo. Yamkini una mgonjwa, yamkini una matatizo, yamkini una shida. Usikate tamaa kulingana na hiyo shida yako ambayo unaiona ni kubwa. Mungu yupo ambaye ana ukubwa zaidi ya zaidi ya zaidi. Haleluya. Tumtumaini yeye peke yake. Tumaini Mungu peke yake, mtu wa Mungu. Unapokuja kwenye maombi, usije kwa mashaka. Unapoingia kwenye maombi, usiombe kwa hofu. Unapokuja kwenye maombi, mtumaini Mungu peke yake. Yeye ndiyo njia pekee. Haleluya. Anasema yeye ndiyo maji ya uzima. Ambaye anakunywa yale maji hawezi kupata kiu tena. Bwana asifiwe. Lete, mwambie Mungu, mimi nina pito hili Baba. Mimi nina hili na hili mbele zako. Omba kwa mzigo. Haleluya. Tusiombe kwa kumzoea Mungu. Usiombe kwa kuona ni maombi tu. Lakini peleka hoja zako zenye nguvu mbele ya Mungu, alafu uone mkono wake. Mkono wake ni mkubwa mno, watu wa Mungu. Mkono wake haujawahi kushindwa. Mungu ametenda mambo mengi mno. Ametendea hawa waliopita, pia anatutendea na sisi kila siku. Haleluya. Ninakumbuka kuna mapito fulani nilikuwa nayo. Na hapo nilikuwa kweli nimeokoka, ni Mkristo, lakini nilikuwa bado nina mashaka. Mimi kuna wakati nilikuwa nikilala ninakutwa napigwa makofi, napigwa na watu hawa wawili. Huyo anapiga huku mwanamume, mwanaume ananipiga huku. Na kweli ninapoamka asubuhi ninakuta nina alama za vidole. Nikawa najiuliza, hivi kinachonipigaga mimi ni nini? Unaona? Lakini akaja kama roho, sikwenda kwa mtu yeyote. Alikuja roho akaniambia, kipindi hicho nilikuwa na ilizi moja ninayo nikijua kwamba ndo ulinzi. Roho ikaniambia, hebu toa hii ilizi nenda uichome moto. Nikatoa lile ilizi Nikaenda nikalichoma moto. Na hapo sijui hata kuomba. Nikalichoma, nikamwambia Mungu mzigo wako huo. Nikarudi nyumbani nikalala. Mpaka leo hii mimi sijui kupigwa huko kulikoishia. Ninamtukuza Mungu wangu, nikaja nikajua kwamba Mungu hana upendeleo. Usijidharau ya kusema mimi mbona siwezi kuomba. Haleluya. Mungu anaangalia tumaini lako umeliweka kwa nani. Usiangalie mimi mbona siwezi kuomba masaa mawili. Kwa akili zako uwezi, mpaka umwambie Roho Mtakatifu akupe msaada. Haleluya. Kwa akili zako uwezi ukasimama kwa kutumia akili ukaomba masaa mawili. Kwa kutumia akili zako hata dakika 10 zitakuwa ni nyingi. Bali weka tumaini lako kwa Mungu, naye atakupa msaidizi wa kuweza kukuongoza. Bwana asifiwe sana. Tunapoenda kuenda kwenye maombi haya, fungua moyo wako uombe kwa mzigo. Omba kwa mzigo mkubwa. Maombi, omba kwa mzigo. Unapoingia kwenye maombi, beba tatizo lile ulione kama ni la kwako. Bwana asifiwe sana. Unapoamua kwamba sasa ninaenda kwenye maombi ya kwako ya nyamaze, bali uruhusu Roho Mtakatifu akutawale. Bwana asifiwe. Tusije kwenye maombi unawaza mengine ya nyumbani. Unapokuja kwenye maombi, hata ukiwa kwako unaomba, yale vurugu za watoto, vurugu za ndoa, vurugu za maisha ziweke pembeni, mtumaini Mungu peke yake. Peleka hoja zako zenye nguvu, na Mungu hawezi kukuacha. Watu wa Mungu, Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Usiangalie mgonjwa na miaka mingapi amepooza chini. Mkono wa Mungu unaokoa. Usiangalie tumaini kwamba umekata tamaa kwa sababu umeomba miaka mingi hujapokea. Jua Mungu yupo. Haleluya. Unaweza ukawa una shida, una mzigo, unaombea kitu kingine, kumbe Mungu anaangalia ndani, anaona hicho ulichokuwa nacho kuna kikubwa zaidi ambacho unatakiwa utatuliwe. Haleluya. Lakini nikutie moyo, naomba usikate tamaa. Tusikate tamaa katika kuomba. Tusikate tamaa katika kutafuta uso wa Mungu. Tusichoke kutenda kazi ya Mungu, watu wa Mungu. Haleluya. Tenda kazi ya Mungu kwa moyo, na yeye hata kuacha. Haya maombi ya wiki kama tulivyoambiwa, Mungu ameongea na watumishi ya kwamba yataongozwa na wanawake. Hebu jiangalie wewe mwanamke, wewe mama, una mizigo mingapi ambayo inatakiwa kuibeba? Kanisa linabebwa na mwanamke. Ndoa zetu zinabebwa na wanawake. Watoto tunawabeba. Waume zetu pia inabidi tuwabebe. Haleluya. Lakini tusimwache Mungu. Mungu ndiye namba moja. Haleluya. Hivyo vyote hatuwezi tukavifanya bila kuweka tumaini letu kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukatenda mambo hayo yote bila kuweka tumaini lako kwa Mungu, kwa sababu Mungu ametuamini wanawake akasema sisi ni jeshi kubwa. Bwana asifiwe sana. Sisi ni wasaidizi. Tunaona hata alivyomuumba Adamu akaona hapana, Adamu hawezi kuishi peke yake, ndipo akakufanya wewe mwanamke uwe msaidizi wa Adamu. Pia ni wewe ni msaidizi wa kanisa. Haleluya. Ni msaidizi wake, amekuamini katika ufalme wa Mungu, kwa sababu anajua mwanamke unapoingia kwenye mzigo ukaomba, Mungu lazima afanye. Haleluya. Kwa sababu Mungu hana upendeleo, kwa sababu Mungu habahatishi. Haleluya. Tunajua Mungu wetu habahatishi. Mungu akisema ndiyo, hakuna ambaye anaweza kupinga. Haleluya. Mungu akisema ndiyo, hakuna ambaye anaweza akafunga. Usiangalie vifungo ulivyokuwa navyo ukasema mimi hapa ndo basi, ngoja niende kwa mganga. Mganga hawezi kukuponya hata siku moja. Mganga atakuponya kwa muda tu, lakini hana ule uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Mganga atakuponya kwa sababu tumaini lako utaliweka pale, ni kwa muda, lakini ukumbuke litakalo kuja kutoka kule litakuwa ni kubwa zaidi. Haleluya. Watu wa Mungu, kama umeamua kumfuata Kristo, kama umeamua kumfuata huyu Yesu, basi mtegemee Yesu peke yake. Bwana asifiwe sana. Tusiwe na miungu mingine. Miungu mingine ni ubatili. Miungu mingine inatupeleka jehanamu. Miungu mingine inatuchelewesha. Haleluya. Tumtumaini Mungu peke yake. Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Mtumaini Mungu peke yake. Mungu anakwambia njoo. Mungu ni wa utukufu. Mungu anapenda sifa. Mungu anapenda umwabudu yeye peke yake. Haleluya. Mungu unapomwabudu peke yake, pia unapomuomba kwa mzigo, ukapeleka hoja zako za msingi, lazima akujibu tu.
Haijalishi ni kwa wakati gani, haijalishi ni kwa muda gani, lakini tumaini kwamba Mungu kuna siku na mimi atanikumbuka. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza mtoto wake akakuomba yai ukampa jiwe. Haleluya. Akakuomba samaki ukampa nyoka. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima utampa kile ambacho amekuomba. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nipende kukutia moyo, nipende kukutoa sehemu nyingine, kukuweka hata sehemu nyingine, ukijua ya kwamba umechagua sehemu sahihi sana. Haleluya. Hapa ulipo sio kwamba umepotea. Hapa ulipo ni kwamba umekuja katika sehemu sahihi. Tumaini uponyaji, tumaini ushindi. Bwana asifiwe. Wewe ni mshindi mbele za Bwana. Wewe ni mshindi. Kumbuka ni wapi alipokutoa, ni wapi alipokutoa na wapi anakokupeleka. Unapokumbuka unapoanza huduma, unapokumbuka unapoanza kutafuta uso wa Mungu, ulikuwa wapi? Kipindi unakuja kumkaribisha Yesu awe mwokozi wako, ulikuwaje? Tulikuwa ni wachafu. Haleluya. Tulikuwa hatufai mbele za Mungu, lakini kwa neema yake tu ameweza kutubadilisha, ameweza kutufundisha. Maana hata ungeambiwa omba kidogo tu, hata dakika mbili, yamkini usingeweza. Haleluya. Lakini leo hii una uwezo wa kuomba ukapeleka haja zako na zikajibiwa. Kwani ni mangapi Mungu amekutendea? Hayo matatizo madogo madogo au makubwa yasikutenge na Mungu. Haleluya. Hayo mapito yako ya uchumi yasikutenge na Mungu. Hizo njia zako ambazo unaona zinachelewa, unataka uwai, usitengwe na Mungu. Ukatanga huku na huku, shika sana ulichokuwa nacho, adui asije akakupokonya. Haleluya. Kamata sana Mungu, mkamate sana Mungu na mpende pia, maana Mungu ndiye kila kitu katika maisha yetu. Mungu bila Mungu sisi hatuwezi neno lolote. Bila tumaini letu kuliweka kwake sisi hatuwezi, watu wa Mungu. Tumpe Mungu utukufu peke yake, ndiye anayestahili utukufu. Haleluya. Basi tutaenda kuomba. Tumetoka nyumbani tumekuja kuomba, si ndio? Basi tuombe. Unapoambiwa kwamba omba, ingia kwenye maombi, hakikisha umezama ndani, umeomba. Peleka haja zako zenye nguvu mbele za Bwana. Peleka maneno yako yenye tija mbele za Bwana. Haijalishi umeomba kwa muda mfupi wala muda mrefu, ila Mungu anaangalia maneno yako, umepeleka hoja gani mbele zake. Bwana asifiwe. Wengine anasema mimi nimeomba tu dakika mbili Mungu hajanisikia. Mungu anakusikia. Mungu haangalii wingi wa maombi yale yawe mengi, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ila Mungu anaangalia una hoja gani ya msingi ndani ya moyo wako ambayo unaipeleka mbele yako ili akutendee. Haleluya. Na anajua kwamba anapokutendea tayari anapata utukufu. Lakini hayo yote tunayapata kwa kukaa sehemu moja. Mtu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tusipende sana kwenda kwenye miungu. Tusipende sana kwenda kupiga ramli. Tusipende sana kushauriwa na wanadamu. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Mtegemee Mungu peke yake. Tumaini lako kubwa liweke kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unapokuja kwenye maombi haya, ninakuomba usimame kweli kweli uombe. Wakati tuliokuwa nao ni wakati mbaya. Wakati ambao tunao wakati huu kanisa ni wakati mbaya sana. Tunahitaji nguvu za Mungu mno. Tunahitaji nguvu za Mungu. Bila nguvu za Mungu tutapotea. Bila nguvu za Mungu tutaangamia. Kwa hiyo inabidi kanisa kama kanisa usimame kuomba. Bwana asifiwe. Tunajua silaha ya Mkristo ni maombi. Silaha yetu ni maombi. Bila maombi sisi hatuwezi lolote. Ukienda kwenye Waefeso pale utakuta na habari za maombi. Maombi ni vita. Usione kwamba kuomba ni kazi rahisi. Unapokuwa kwenye maombi ujue una vita, na vita ile sio katika mwili wa damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukajiona katika mwili huu wa kawaida hauna shida, hauna tatizo lolote, lakini huwezi kujua umepangwa hiyo mipango gani katika ulimwengu wa roho. Vita yetu ipo katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana.
Kwa maana unapoenda kuomba ndo tunaambiwa kwamba tupeleke haja zetu zenye msingi, tuzame ndani ya vyumba vyetu vya ndani. Haleluya. Tuombe, tuombe, tuombe kwa kumaanisha. Tuombe kutoka katika vilindi vyetu vya moyo. Usichoke kuomba. Usimpangie muda Mungu wa maombi kwamba nitaomba leo, kesho sitaomba. Inabidi tuombe kila wakati, kwa sababu hatujui hatakuja lini mwana wa Adamu. Bwana asifiwe sana. Tukae kwenye maombi na kwenye toba. Tukae tukiwa wasafi, tukimtumaini Mungu peke yake. Siku hiyo unaweza ukasema leo nimeomba sana sijapokea, ngoja niende sehemu nyingine. Kumbe unapoenda kule ndio ilikuwa siku yako ya kupokea. Bwana asifiwe sana. Kamata sana neno la Mungu, shika sana watumishi wa Bwana wanachokuambia, tii. Huwezi kupokea bila utii ndani yako. Haleluya. Inabidi tutii watu wa Mungu. Tujifunze, tumwambie Mungu atupe mioyo iliyoumbiwa ni ya nyama, atuondolee yale mawe ndani yetu, atutengeneze. Bwana asifiwe. Aturekebishe mioyo yetu, maana moyo ndio inabidi upokee kwanza. Bwana asifiwe. Mungu hatutie nguvu jioni ya leo tunapoenda kuingia katika maombi haya. Na haya maombi nami nitaenda kumkaribisha mwenyekiti wa maombi wa mahali hapa. Bwana asifiwe. Mwenyekiti wa maombi, ninapenda popote ulipo usimame kwa ajili ya maombi haya. Bwana asifiwe sana. Mimi nimefikia mwisho wa neno. Ninaomba kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake, halafu tuendelee. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru mfalme wa amani. Asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya watumishi wako hawa, asante kwa ajili ya kundi kubwa mbele yako mfalme. Tazama hili neno Mungu ambalo umeenda kunena nao, liende lidondoke katika udongo ulio mzuri, likaote na kuzaa matunda ndani yetu Kristo. Ni katika jina lako ninaomba na kuamini ya kwamba utaenda kutenda sawa sawa na neno lako. Amen. Amen.
Chapie Bwana Yesu makofi na vigeregere mahali ulipo. Onyesha moyo wa kuchangamka, mpigie Yesu makofi na vigeregere kwa ajili ya neno zuri la utangulizi katika maombi haya. Mchapie tena Bwana Yesu makofi na vigeregere mahali ulipo. Haleluya. Mungu akubariki sana mama kwa ajili ya kutuongozea neno. Limefika moyoni mwetu, tumelipokea. Ungempigia Yesu makofi tena na vigeregere kwa ajili ya mtumishi huyu. Jamani, sio kitu cha rahisi sana kuhakikisha kufikisha ujumbe mzuri kama huu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo viti vimekuwa ni vichache. Naamini kesho itakuwa ni zaidi ya leo. Kwa hiyo nitaomba viti kesho viweze kufika kanisani. Amina. Haleluya. Ujumbe tumeusikia. Habari ya maombi kwa mtu mmoja baada ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoambiwa habari ya maombi kuwa ni vita, maana yake umekubali kuingia vita ukiwa umejipanga. Unapokubali kuingia kwenye maombi, maana yake umeikubali vita katika ulimwengu wa roho. Maana anasema kushindana kwetu sisi si katika damu, bali ni katika nini? Wafalme. Falme unazoshindana nazo ni zile falme zinazotawala katika dunia hii. Lakini pia wakuu wa giza unaoshindana nao ni wale wakuu wanaolimiliki giza hili. Lakini pia na pepo wachafu, manake ni vibaraka vyao wanavyovitumia kwa ajili ya kutukamata sisi. Lakini katika ulimwengu wa roho, manake ni vitu ambavyo havionekani, tunapigana navyo tukiwa hatuvioni. Sawasawa na imani ni kuwa na uhakika ya kitu ambacho hakionekani. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, cha kwanza amini ya kwamba unaingia vita ya kupigana na kitu ambacho hukioni. Unapigana na kitu ambacho hakishikiki, ila unakisikia kinasemwa. Yapo mapepo, wapo wachawi, yapo majini, wapo waganga, ila huwashiki wala kuwasogelea. Sema amina mahali ulipo. Kwa hiyo maombi ni vita. Umeingia kwenye vita, lazima uzivae silaha zote za Mungu. Sema amina mahali ulipo. Na wiki hii inaongozwa na jeshi la Bwana. Kwa hiyo nguvu iliyopo ni kubwa kuliko siku nyingine. Inaongozwa na jeshi la Bwana.
Kwa hiyo unapopeleka mahitaji yako, hakikisha kuwa wewe ni mwanajeshi wa Mungu. Kuna wakati uingie vita kuwapambania wengine, halafu Mungu atafanya la kwako baada ya kuimaliza vita. Nataka usimame kwa miguu yako. Roho Mtakatifu ashughulike kuanzia sasa. Roho Mtakatifu afanye kazi kuanzia sasa. Roho Mtakatifu aguse moyo wako kuanzia sasa. Yamkini umekuja ukiwa na hitaji. Hilo hitaji usilifikirie tena. Mwache Roho Mtakatifu yeye ajuae sirini. Pengine unalifikiria hitaji ambalo uko nalo, lakini Roho Mtakatifu anaiona vita kubwa mbele yako. Anaona kazi kubwa mbele yako. Wakati unaliangalia hitaji, yeye anaona hatari kubwa mbele yako. Kuna wakati anakuacha ulie ili akutetee kwenye vita ya mbele. Kuna wakati unaona hakutendei, kumbe kuna vitu anakutengenezea mbele. Ilifika wakati kuna mtu aliona kwamba safari yake ametembea peke yake, kumbe hakujua katika hatua anazokanyaga alikuwa anakanyaga kwenye hatua za Mungu. Fika wakati akasema, Mungu umeniacha. Mungu akamwambia, ulipokuwa unatembea, kila hatua uliyokuwa unakanyaga ulikanyaga kwenye hatua yangu. Kwa macho ya damu na nyama huwezi kuona kile unachopigana nacho. Hata kanisa lisipokuwa na maombi, kanisa haliwezi kuwa na vita. Wewe mwenyewe usiporuhusu maombi, huwezi kuiona vita katika maisha yako. Ila utakapoingia kwenye maombi, vita vitaanza kuonekana, kwa sababu utakuwa umeshaweka machafuko baina yako wewe na zile roho zilizokuwa zimekukamata. Kuna watu hapa wataanza kumwona Mungu baada ya hii wiki wakishiriki kwenye maombi. Kuna watu hapa watatengenezewa shuhuda kubwa zitakazowashangaza mataifa na mataifa kwa kushiriki haya maombi. Mahali ulipo, nataka umruhusu Roho Mtakatifu ashughulike yeye. Vita ulionayo ni kubwa. Hitaji ulilonalo lipo kwenye kifungo, limefungwa. Na ndio maana unaona kila siku naliombea halina kifungo cha kufunguliwa. Maana yake limefungwa. Kwa hiyo unapoingia katika maombi ya vita, kamata silaha. Kamata funguo uliokabidhiwa na Yesu yenye mamlaka ya kufungua milango yote ya kuzimu. Nyosha mikono yako juu. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru na mimi. Usinipite, usini. Paza sauti yako, mkaribishe Roho Mtakatifu. Unisi. Wanyuma nitaomba msogee mbele. Unapozuru. Wale wa nyuma nitataka wasogee mbele hapa. Paza tu sauti yako. Muite Yesu. Yesu,
Yesu, unisikie
ninaomba unapozuru. Funika macho yako, nyosha mikono yako juu.
unapozuru wengine,
Na mimi
usinipite.
mwite Yesu.
Yesu,
Yesu,
Yesu, unisikie
ninaomba mwinulie Yesu sauti yako.
unapozuru wengine,
Na Rohoni, maanisha rohoni, unapozuru wengine,
Unapozuru wengine,
zama rohoni, kuna jambo linatokea. Na mimi
usinipite.
imba kiti chako, kiti chako
Kiti chako cha rehema na kitazama,
nakitazama, magoti yangu
magoti napiga pale, nisamehewe.
ili nisamehe. Mwite Yesu,
Yesu, Yesu, unisikie.
Yesu ninaomba unapozuru.
Unapozuru wengine, usinipite.
Nyosha tu mikono yako juu. Na mimi sina ya kutegemea, sina ya kutegemea
Sina ya kutegemea ila wewe tu.
ila mwazimishe Bwana moyoni mwako.
Uso wako uwe kwangu na kuabudu.
Yesu, mwite Yesu,
Yesu,
Yesu
Yesu, unisikie.
ninaomba unapozuru
Unapozuru wengine,
na mimi
usinipite.
umwite Yesu,
Yesu,
Yesu
Yesu, unisikie.
ninaomba Bwana wangu unapozuru
Unapozuru wengine,
ninaomba
usinipite.
mwite Yesu wangu,
Yesu,
Yesu. Kuna mtu hapa anaguswa,
Yesu, unisikie.
anasikia sauti yako unapozuru Bwana.
Unapozuru wengine,
Ninaona Yesu anakugusa. Na mimi unapomaanisha kuimba wimbo huu, Yesu anakugusa.
usinipite.
Mwite Yesu wangu,
Yesu,
naomba
zuru wengine,
na mimi.
usinipite.
Anza kutafakari juu ya Yesu anavyoshuka maishani mwako. Ni kweli unayo mahitaji yanayosumbua maisha yako, lakini yupo Roho Mtakatifu, yeye ni sauti unayolia anaisikia, shida ulionayo anaipokea. Mwachie Yesu wakati huu.
Maisha yangu, iliyoshikilia fedha yangu, iliyoshikilia huduma yangu. Sema leo ninakusanya mamlaka zote za yule adui, za yule adui anayenipotosha usiku wa manane, anayepotosha kila siku. Sema leo ninamkamata, ninamdondosha chini kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema ninatawanya, ninatawanya wale maadui wa mbeleni, ninatawanya wale maadui wa mbeleni waliojitenga kwa ajili ya maisha yangu, waliojitenga kwa ajili ya kuzuia. Sema natawanya, sema natawanya, ninawatawanya, ninawatawanya kwa damu ya Yesu. Anza kuwatawanya wale maadui zako wa mbeleni wanaozuia. Tawanya mahali ulipo, tawanya mahali ulipo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatawanya wote maadui wa mbeleni kwa jina la Yesu. Ninawatawanya wote maadui wa mbeleni kwa